Tusaidia kuyaona na kuyatambua yale tunayoyasherehekea. Jambo la kwanza ambalo tulipewa, nembo ya kwanza tulipewa na Baba Mtakatifu ni huu msalaba ambao tunauona hapa. Huu msalaba tumepewa na kanisa tuweze kutafakari, kwa sababu safari yetu ya hija, safari yetu hapa duniani ni kama safari ya Kristo amebeba msalaba akielekea Yerusalemu. Na Yerusalemu yetu sasa hivi ni maisha ya mbinguni, na kila mmoja wetu anasafiri, na kile ambacho kinastahili kutuongoza ni msalaba. Kuna mwenye alikuwa na bendera hawako hapa. Mkiangalia kwa hii bendera yetu mnaona watu wanatembea, kuanzia watoto, sisi wote tunatembea. Na swali, tunatembea tukielekea wapi? Tutasikia tukifika pale kanisani kwamba sisi wote tunatembea, na kenye kimetuongoza hapa ni msalaba wa Kristo.
Msalaba, msalaba.
So Baba Mtakatifu Francesco aliweza kutupea msalaba, na tunaalikwa tuweze kutafakari zaidi sana kuhusu msalaba. Wale ambao walishiriki misa jana, Yesu alisema anayetaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba, anifuate.
Anifuate
Tuna msalaba wa jumuiya ndogo ndogo ambao unazunguka kwa kila boma, ishara ya kumkaribisha Yesu Kristo, ishara ya ushindi. Msalaba ni ishara ya ushindi katika maisha yetu, kwa sababu Yesu alisulubiwa pale na akafufuka. Kwa hivyo sio ishara ya mateso tena, ni ishara ya ushindi kwamba hata sisi tutashinda. Mungu ni mwema.
kila wakati.
Katika hii logo yetu kuna mambo kadhaa. Jambo la kwanza, tuna theme mahujaji wa matumaini.
Matumaini,
Kuna maneno matatu muhimu: jubilei ya mahujaji wa matumaini.
matumaini
Na sisi wote leo tumekuja kama mahujaji, tunayo matumaini mengi kabisa, kwa sababu Yesu hawezi to let down. Na ndio katika jimbo tuna Kristu hapa ambaye ni tumaini, kwa sababu tunasema hili tumaini kitabu cha Waroma sura ya 5 aya ya 5 nasema matumaini hayakatishi tamaa.
letu.
Hope does not. So huyu hope ni mtu, naye ni nani?
Ni Kristo.
Hamjambo.
Hatujambo.
Huyu hope ambaye tunaambiwa hapa mahujaji wa matumaini, kumaanisha sisi ni mahujaji waumini wa Kristu. Na ndio wewe unaitwa nani? Unaitwa maanisha wewe ni wa sasa.
Mukristo, Kristo,
Huyu Kristu, huyu matumaini ndiye huyu, na ndio huwa tunasalimiana katika jimbo letu. Kristu tumaini letu, na ndio tunayo tukasema tutatembea na Kristu katika safari hii, kwa sababu tukiwa na Kristu basi tuna uhakika kwamba matumaini yetu, safari yetu itawezekana, kwa sababu hata yeye Kristu alibeba msalaba na akafufuka.
tumaini letu ni Kristo.
Katika hii hija tunastahili kufanya nini? Tunakuja hapa, mkiangalia watu wako vipi?
Wanashikana, wanashikamana,
Wameshika.
Maana
Watu wenye wameshikana inaashiria nini?
umoja.
Umoja. Nini ingine?
pendo
Wanapendana, wameweka tofauti zao kando, na hawa watu wameshikana, ishara kwamba sisi kama mahujaji, safari yetu ya uhujaji, safari yetu ya Ukristu itakuwa rahisi kama sisi tunaishi, tunafanya kazi kwa pamoja. Yesu Kristo alipokuwa anaondoka ulimwenguni, sala yake ya mwisho, Yohane 17:21, dhimu yetu ya yenye tulikuwa nayo wakati wa Baba Askofu Mkuu Maurice Makuba Muhatia ilikuwa inasema na wawe kitu
Kimoja.
that they may be, hao wote unaona ni umoja, ndio tuweze kutembea pamoja kama dekania, ndio tuweze kutimiza malengo yetu, lazima tushikane. Umoja ni nguvu. Tukitengana shetani anapata nini?
Nafasi.
Nafasi. So lazima Pope anatukumbusha kama kanisa Katoliki, if we have to be relevant, we have to be one. We have to be one.
欢迎使用 JVC 品牌音响。
Lazima tuwe na umoja. Mungu ni mwema.
Kila wakati
Ili parokia zetu zifaulu, lazima tuwe
na umoja,
ili chama cha CWA kifaulu,
tuwe na umoja, na umoja.
lazima tuwe. Huu umoja ni wa muhimu sana.
欢迎使用 JVC 品牌音响。
Huu umoja ni wa muhimu sana
蓝牙模式。
katika kanisa. Hata huwa tunasema nasadiki kwa kanisa moja
Kwa Mungu moja, takatifu, takatifu Katoliki la mitume,
Katoliki la mitume. Na huu umoja unahitajika, ni umoja. Kuna watoto, ndio mkiangalia hii picha yetu hapa, hawa watu ambao wanatembea, tunaona
watoto
tunaanza na watoto, kuna watu walemavu, kuna hata watu wa dini zingine. Tunaona huyu ni wa wapi? Kuna watu wa kanisa, kuna askofu, kila moja ako. Catholic means everyone. Awe hata Waislamu, hata wote tunahitajika sote kama Wakatoliki, we are source of unity, na wote tunatembea kwa pamoja. Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Na hapa kuna msalaba ambao unatuongoza. Hapa chini kuna nini? Inaitwa nanga, the anchor. Ukienda kule Mombasa, ukienda Fort Jesus utaziona, ambayo inatumiwa na meli, kwa sababu hawa watu unaona wamechora nini? Wamechora mashua. Unaona hivyo? Hii ni this is a boat. Haya ni maji, inaonyeshana wako boti iko kwa ziwa, inafanya nini? Inatembea. Mungu ni mwema.
Kila wakati,
Unakumbuka katika Injili ya Mathayo wakati Yesu 14 anawaambia wanafunzi, naomba tumemaliza, endeni ng'ambo ile ingine. Wakiwa katikati ya ziwa kukatokea nini? Mawimbi. Mwimbaji anasema safari ya mafanikio ni nzuri sana, unapoianza ni nzuri, ufikapo katikati mambo hubadilika. Mkianza mkiwa honeymoon maisha ilikuwa na saa hii ulikuwa unaitwa sweetie, na saa hii unaitwa we. We. Mungu ni mwema.
kila wakati.
Kuna mawimbi, lakini hii nanga hata meli mashua inatumia kule kuizuia isiza.
Isizame.
So tunaambiwa hii nanga inaashiria imani yetu, imani yako kama Mkristo. Simama imara katika imani, simama imara katika imani, usiogope,
Usiogope, usiogope,
tulia katika maombi.
Do not be afraid,
Do not
be afraid, do not be afraid. Stand strong.
Simama imara katika hii nanga ni imani.
Imani.
Ukiwa na Kristu, ukiwa na imani, mawimbi haiwezi kukushinda. Nani hapa hana mawimbi? Mkono juu. Nani hana mawimbi ya maisha?